Tushirikishane tone la upendo, tushirikishane tone la upendo, tushirikishane tone la upendo.
Mpendwa msikilizaji, karibu katika tafakari ya neno la Mungu, ikiwa leo ni Dominika ya 18 mwaka C mwaka wa Kanisa. Anayekuletea tafakari hii ni mimi Padre Abias Mkwetu Tadeo, misionari wa damu takatifu ya Yesu. Masomo yetu, somo la kwanza natoka katika kitabu cha Mhubiri sura ya kwanza aya ya pili na sura ya pili aya 21 hadi ya 23.
Mhubiri asema, ubatili mtupu, ubatili mtupu, mambo yote ni ubatili. Maana kuna mtu ambaye kazi yake ni kwa hekima na kwa maarifa na kwa ustadi, naye atamwachia mtu asiyeshughulika nayo kuwa sehemu yake. Hayo tena ni ubatili, nayo ni baa kuu. Kwa maana mtu hupata nini kwa kazi yake yote na kwa juhudi ya moyo wake alivyojitahidi chini ya jua? Kwa kuwa siku zake zote ni masikitiko na kazi yake ni huzuni. Naam, hata usiku moyoni mwake hamna raha. Hayo nayo ni ubatili. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu.
Somo la pili natoka katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wakolosai sura ya 3 aya ya kwanza hadi ya 5 na aya ya 9 hadi ya 11.
Mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini yaliyo juu, siyo yaliyo katika nchi. Kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Kristo atakapofunuliwa aliye uhai wetu, ndipo na ninyi mtafunuliwa pamoja naye katika utukufu. Basi vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi: uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani, ndiyo ibada ya sanamu. Msiambiane uongo, kwa kuwa mmevua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake, mkivaa utu mpya unaofanywa upya upate ufahamu sawasawa na mfano wake yeye aliyeuumba. Hapo hapana Myunani wala Myahudi, kutahiriwa wala kutokutahiriwa, mgeni wala mshenzi, mtumwa wala muungwana, bali Kristo ni yote na katika yote. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu.
Somo la Injili natoka katika Injili ya Luka sura ya 12 aya ya 13 hadi ya 21. Karibu tusikilize Injili. Bwana awe nanyi na awe rohoni mwako. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Utukufu kwako e Bwana. Mtu mmoja katika makutano alimwambia, Mwalimu, mwambie ndugu yangu anigawie urithi wetu. Akamwambia, mtu wewe, ni nani aliyeniweka mimi kuwa mwamuzi au mgawanyi juu yenu? Akawaambia, angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo. Akaambia mithali akisema, shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana. Akaanza kuwaza moyoni mwake akisema, nifanyeje? Maana sina pa kuyaweka akiba mavuno yangu. Akasema, nitafanya hivi, nitazivunja ghala zangu, nijenge nyingine kubwa zaidi, na humo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu. Kisha nitajiambia, e nafsi yangu, una vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi. Pumzika basi, ule, unywe, ufurahi.
Lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku huu wa leo wanataka roho yako, na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? Ndivyo alivyo mtu ajiwekeaye nafsi yake akiba, asijitaabishe kwa Mungu. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Mpendwa mtoto wa Mungu, leo ni Dominika ya 18 mwaka C wa Kanisa. Katika Dominika ya leo tumshukuru Mungu ambaye ametujalia uhai mpaka leo. Tumshukuru Mungu ambaye ametulinda na kuwa nasi katika utume wetu, amekuwa nasi katika kazi na majukumu yetu ya hapa na pale. Tunapomshukuru Mungu, tumwombe aendelee kutubariki na kutulinda zaidi sana. Tumwombe aifanye imani yetu iendelee kuwa hai, ili mali na vyote anavyotujalia visitufanye tukamsahau yeye, tukakosa muda wa kukaa naye katika sala, katika utume wetu na maisha yetu yote. Dominika ya leo inatusaidia na kutukumbusha kutafakari swali moja kuu: ni kipi kinafanya maisha yetu hapa duniani yawe na maana? Mpendwa msikilizaji, somo letu la kwanza linatoka katika kitabu cha Mhubiri sura ya kwanza aya 2 na sura ya pili aya 21 hadi ya 23. Katika somo hili tunakutana na neno ambalo linabeba maana nzima. Neno hilo ni ubatili. Ubatili katika maana ya kawaida ni kitu kinachokosa maana halisi, kitu ambacho ni upotoshaji au kuondoka kwenye uhalisia, lakini kinaweza kupumbaza na kuyafumba macho ya mtu akasahau kilicho halisia. Kitu batili ili kiuzike kinapatikana kwa bei ndogo na pengine kwa gharama ndogo zaidi au kwa wepesi zaidi. Kwa mhubiri katika somo la leo, anaposema ubatili ni kuonesha maisha ya hapa duniani ni ubatili, kwa maana kwamba sio ya kudumu. Hapa mwandishi anatofautisha kati ya maisha ya muda mfupi na maisha ya kudumu. Kwa kutumia neno ubatili, mwandishi anafananisha maisha ya hapa duniani na pumzi au mvuke ambao mara zote haudumu bali unatoweka mara. Hivyo, maisha ya hapa duniani ambayo ni pamoja na taabu zake, mali tunazozipata, starehe, raha na vyote tunavyojikusanyia vinalinganishwa na mvuke au ubatili, havidumu. Katika somo hili mwandishi anatumia taswira kuu mbili kuonesha ubatili wa maisha ya hapa duniani. Taswira ya kwanza ni taswira ya kifo, ili kutukumbusha thamani ya kutafuta kilicho cha thamani kuu zaidi. Kifo ni mwisho wa kile tulichojivunia na kuona kuwa sisi ni wafahari sana. Kifo kinatenganisha na mali tuliyokuwa tunaimiliki. Kifo ni mpaka wa mali na maisha ya mwanadamu. Baada ya kifo, mwanadamu anatengana na mali yake na kuiacha. Hivyo, kifo kinaonesha ubatili wa maisha ya hapa duniani kuwa si ya kudumu wala uhakika, bali ni maisha ya kupita. Mwandishi wa somo hili anatuambia kifo hakibagui maskini wala tajiri, mwenye hekima na mpumbavu, mwenye umri mkubwa au mdogo, bali kinawachukua wote. Dhana hii na sisi wa Afrika tunayo. Ndiyo maana tuna misemo mingi ambayo inasadifu dhana hiyo. Miongoni mwa misemo hiyo ni kwamba kifo hakimjui mfalme au chifu. Kifo kinakuja kwa wote na hakina rafiki. Ukweli huu wote ni kutuandaa ili tuweze kuvitumia vizuri vile tunavyobahatika kuvipata tukiwa hapa duniani. Mpendwa msikilizaji, taswira ya pili ambayo inatumika katika somo letu la leo Ni taswira ya urithi. Hii inatukumbusha upumbavu wetu wa kuwekeza nguvu zote katika ubatili au mali tunayodumu nayo kwa kitambo kifupi. Wazo juu ya kifo kwamba kinatenganisha na mali zetu zote za hapa duniani linamsukuma mhubiri kusema kuwa maisha ya hapa duniani ni ubatili, kwa sababu hata mali tunayoikusanya kwa jasho na nguvu nyingi tunaiachia wengine ambao hawajui uchungu wake na hawana uchungu nayo, lakini pia na mwisho wanaweza kuitumia hovyo na vibaya, kwa sababu wengi wao wanakosa hekima, lakini pia wanakosa uchungu wa mali hiyo. Mpendwa msikilizaji, pamoja na kwamba ukweli huu unatafakarisha na kuuma, lakini ndio uhalisia. Ukweli huu utusukume kuwa na nidhamu, utusukume kujipatanisha na Mungu ambaye ndiye tutakayekuwa naye milele yote. Ukweli huu utusukume kutenda mema kwa kujipatanisha na wengine, ili mema hayo yatutetee baada ya maisha ya hapa duniani. Mafundisho ambayo tunayapata kutoka katika somo hili la kwanza. Fundisho la kwanza: maisha ya hapa duniani yatusaidie kupata maisha ya umilele, maisha ya kudumu. Mpendwa msikilizaji, maisha ya kidunia au kimwili ni ya muda na furaha zake ni za kitambo kidogo. Ufupi huo wa maisha utusaidie kuepuka na kuendekeza maisha ya chuki, ubinafsi, hasira, ubaguzi, uchochezi na uchonganishi. Lakini pia yatusaidie kuepuka umbea na uvivu, uchoyo na wivu. Haya, pamoja na kwamba kuna muda mwingine tunaweza kuona kuwa tunafarijika katika kutenda hayo, lakini mpendwa msikilizaji, furaha yake si ya kudumu. Tunavyovipata au tulivyojaliwa vitusaidie kuishi karibu na Mungu na wenzetu. Kwanza kwa kuwasaidia pale tunapoweza, lakini pia kuwa wanyenyekevu na watu tunaofikika ili tuweze kuwashauri na kutia moyo. Tuwe watu ambao tuko tayari kuhudumia na kushirikisha vipaji na karama zetu. Maisha ya duniani yatusaidie si kwa kuwafungia wengine milango na kuwabagua, bali tuweze kuishi kama wanandugu kwa kutetea utu na heshima ya mwanadamu. Maisha ya duniani yatusaidie kukuza maisha ya kiroho. Haya ni maisha ya kutafuta neema za Mungu kwa kusali, kupokea sakramenti, kusaidia wengine, kutenda mema, lakini pia kuonesha matendo ya huruma kwa waliosukumizwa pembezoni na kuruhusu mahusiano mema. Fundisho la pili ambalo tunalipata kutoka katika somo hili la kwanza ni maisha hapa duniani yanaweza kutufanya tukamsahau Mungu. Mpendwa msikilizaji, mali inaweza ikatukosesha muda wa kumtumikia Mungu na kusali. Sifa na vipaji vyetu vinaweza vikatufanya tukalinga na kupambania sifa hizo. Lakini pia nafasi za uongozi zinaweza kutukosesha nguvu ya kuwa wanyenyekevu hata kwa Mungu. Mtakatifu Gaspari del Bufalo, ambaye ni mwanzilishi wa shirika la wamisionari wa damu takatifu ya Yesu, anatuambia maisha yasiyo na makuu hurahisisha katika kutenda mema. Kumbe mpendwa msikilizaji, ili tuweze kutenda mema kwa kuyatumia maisha hapa duniani, yatupasa kuwa wanyenyekevu. Tunapokosea tutambue yupo Mungu ambaye anaweza kutusamehe. Tutambue kwamba nasi ni binadamu ambao pia tunaweza tukakosea, tunaohitaji msamaha kutoka kwa wengine, lakini pia tunaowahitaji wengine. Tukiyatambua hayo, tutaondoa makuu, tutakuwa wanyenyekevu.
Fundisho la tatu ambalo tunalipata kutoka katika somo la leo ni kwamba muda unaweza kutufanya tumsahau Mungu. Fundisho la tatu ambalo tunalipata kutoka katika somo letu la kwanza ni kwamba muda unaweza kutufanya tumsahau Mungu. Kigezo cha umri kinaweza kikatufanya tukaona kwamba bado hatujafikia umri au miaka ya kumtafuta Mungu, hasa tunapokuwa vijana au tunapokuwa katika umri ambao bado hatujafikia uzee. Hii ni kwa sababu katika dhana zetu wengi tunafikiria kuwa anayekufa ni mzee na huyo ndiye anayepaswa kujiweka karibu na Mungu. Na vijana wengi wanaweza kuangukia katika kundi hili kuwa hawajafikia umri wa kumtafuta Mungu, bali wapo katika umri wa kufurahia maisha, umri wa kutenda wanalolitaka. Kwa hiyo mpendwa msikilizaji, maisha yetu yote ni ya kujikabidhi mikononi mwa Mungu, kuwa tayari kumpokea Mungu katika umri wetu wowote ule. Muda ambao tukiwa hapa duniani nao unaweza ukawa ni sababu ya kumsahau Mungu, hasa tunapokuwa katika umri wa ujana au umri ambao sisi ni wazima, ambao hatupo katika changamoto fulani fulani kama magonjwa na changamoto nyingine, tukajiona kuwa hatumhitaji Mungu. Hii ni kiburi cha uzima. Fundisho la nne ambalo tunalipata kutoka katika somo la kwanza, tunahitaji hekima ya kimungu ili tuweze kuishi vizuri. Mpendwa msikilizaji, hekima ni kipaji cha Roho Mtakatifu kinachotusaidia kutambua mpango na siri ya Mungu katika uumbaji wake. Hekima hii inatusaidia kutambua kuwa sisi ni viumbe tunaopaswa kumtegemea na kuishi chini ya muumba wetu. Kwa kuwa viumbe wake Mungu, tunapaswa kuungana na muumbaji wetu, kuishi tukifuata maelekezo yake. Maelekezo yenye lengo la kutuunganisha sisi kwa sisi na kuishi kama ndugu. Kwa kuishi kama ndugu, maelekezo ya Mungu yanatusaidia kudumisha amani, usawa, upendo, haki, kujaliana na kuthaminiana. Hii ndiyo roho ya amri za Mungu. Kujitoa chini ya maelekezo hayo ya Mungu ni kutafuta chuki, ugomvi, vita, kujitawala, kuumizwa au kuumiza. Maelekezo ya Mungu yanatusaidia kutambua kwa nini tumeumbwa na kuletwa duniani. Tukikosa hekima hiyo, hatutaona thamani ya kuumbwa kwetu, hatutaona thamani ya muumba wetu, hatutaona thamani ya wanadamu wenzetu, na kinyume chake itakuwa ni ubinafsi na kujilimbikizia mali. Mpendwa msikilizaji, somo letu la kwanza litukumbushe kuwa maisha yetu ya hapa duniani ni maandalizi ya maisha ya umilele. Injili yetu inatoka katika Injili ya Luka sura ya 12 aya 13 hadi ya 21. Katika Injili ya leo, Yesu anaombwa awe mwamuzi wa kugawa mali ya urithi za wanandugu waliodhulumiana. Yesu anatoa mfano wa mtu aliyepambana kwa jasho lake na nguvu zake kujipatia mavuno, na baada ya kuvuna anamsahau Mungu na kuona kuwa mavuno yake hayo ndiyo yanayoweza kumpa pumziko la moyo na nafsi. Mtu huyo hamsahau tu Mungu baada ya kufanikiwa, bali pia anafunga macho yake kwa wenzake au majirani zake na kuona hawezi kushirikisha baraka hizo kwa wengine. Kwa kufanya hivyo, anapoteza dhana ya ufupi wa maisha ya hapa duniani na kusahau kabisa juu ya maisha ya umilele. Anawekeza akiba duniani na kusahau kuweka akiba mbinguni. Hivyo anaitwa mpumbavu.
Kutoka katika Injili hii ya leo tuna mafundisho yafuatayo. Fundisho la kwanza, tunajifunza juu ya mtu mpumbavu. Huyu ni mtu anayejua la kufanya, lakini anatenda kinyume na kile anachokijua au kukiamini. Huyu ni mtu anayekosea kwa makusudi, mtu anayepindisha utaratibu kwa makusudi, mtu anayeficha uhalisia na kuamua kutenda kinyume na uhalisia. Mtu mpumbavu ni mtu anayekataa na kuishi kinyume na uhalisia wa uwepo wa Mungu. Mpendwa msikilizaji, kukataa uwepo wa Mungu ni upumbavu. Mtu huyu tunayemsikia kwenye Injili ya leo, kwa kupata mavuno mengi, anachagua kuishi akijitegemea. Huyu ni mtu anayechagua kuishi bila Mungu na wanadamu wenzake. Kwa Mungu kumwita mpumbavu, anatukumbusha kuwa mpumbavu ni mtu anayeishi bila Mungu. Tunasoma katika Zaburi ya 14 aya ya kwanza. Mtu huyo ni mpumbavu pia kwa sababu hataki kuona ufupi wa maisha ya hapa duniani na hivyo hayuko tayari kushirikisha baraka alizojaliwa na Mungu kwa wengine. Badala ya kushirikisha, anaona baraka hizo ndiyo hazina na usalama wake hapa duniani. Huu ndio moyo uliokomaa wa ubinafsi, kujitazama mwenyewe, kujitoa mikononi mwa Mungu kwa sababu ya vile alivyomiliki na kujaliwa kupata. Alijidanganya kuwa thamani ya maisha ya mwanadamu yanaweza kupimwa na kulindwa na utajiri, lakini pia vyote alivyonavyo ni mali yake. Kwa kufanya hivyo, alisahau kutambua kuwa viumbe vyote na yote yaliyomo yanapaswa kumsifu Mungu na kutangaza utukufu wa Muumba. Upumbavu wake ni kuwa alitenganisha Muumba na viumbe, akaanza kutukuza viumbe huku akisahau Muumba wake. Hapa tungesema alijali matunda akasahau mizizi na shina ambalo ni Mungu mwenyewe. Mungu ametuumba tukiwa na uwezo wa kujitegemea na muda huo huo tukilazimika kuishi katika umoja na ushirikiano na wenzetu. Pamoja na kwamba tuna uwezo wa kujitegemea, lakini kuna nguvu nyingine inayotuvuta ili tuweze kutegemeana na kuwa pamoja. Kumkataa binadamu mwingine ni kuipinga kanuni hii ya kimungu. Mwanadamu anayejitenga au kumkataa Mungu ni mpumbavu kwa sababu ameumbwa na akili pamoja na uwezo wa kumtambua muumba wake. Kumkataa Mungu ni kuikimbia asili yako. Huyo anafananishwa na yule anayejiita Mkristo na muda huo huo hasali, haendi kanisani na wala hajishughulishi na Ukristo wake. Huku ni kuikataa asili na kukataa utambulisho wako. Kumkataa Mungu na jirani kwa kisingizio cha mipaka au vizuizi vinavyosababishwa na hali ya kimaisha ni kutokutambua asili yetu, ni kutia giza akili zetu zisifikirie zaidi na kujipa majibu mepesi. Mpendwa msikilizaji, kwa kuitwa binadamu, sisi ni tofauti na wanyama wengine ambao wanaongozwa na hisia ili kuishi. Sisi tuna utambuzi na moyo au hamu ya kumtafuta muumba wetu. Hivyo kujitenga na Mungu ni upumbavu na kuikataa asili hiyo. Kushindwa kuikumbuka siku ya kuabudu kwa kisingizio cha kukosa muda kwa sababu ya mali zetu ni upumbavu. Kwa kuumbwa wanadamu, sisi tayari ni viumbe wa jumuiya, kwa maana kwamba hatuwezi kuishi kama kisiwa na kujitenga na wenzetu. Hali yoyote ile tunayoitengeneza ili itugawanye au kututenga na wengine ni upumbavu. Hali zetu za kiuchumi, kama tunaruhusu zitutenganishe na wanadamu wenzetu au jinsia zetu, rangi zetu au umri wetu, ni kinyume na matakwa ya Mungu. Mungu ameumba roho zetu zipate pumziko, zitulie, zipate amani, zile na kufurahia pamoja na wengine katika uwepo wake. Hivyo, kuishi kwa kutegemea au kuendekeza ushirikina na kumwondoa Mungu wa kweli nao ni upumbavu. Kuzikataa amri za Mungu ni upumbavu. Kutegemea mali na kumsahau Mungu ni upumbavu. Kulingia kipaji na kuacha au kusahau lengo la kipaji hicho na kumsahau yeye aliyekupa kipaji hicho ni upumbavu. Kushindwa kutambua lengo la maisha duniani ni upumbavu. Kumkataa mwanadamu mwenzetu ni upumbavu. Kumkataa mwanadamu mwingine na kujitenga naye kwa sababu za kiuchumi au ubaguzi mwingine wa aina yoyote nao ni upumbavu. Fundisho la pili ambalo tunalipata kutoka katika Injili ya leo ni moyo wa ubinafsi. Mpendwa msikilizaji, kinachopelekea Yesu atoe mfano huo wa mtu mpumbavu ni dhuluma ambayo ilikuwa imefanyika na mtu aliyedhulumiwa anamwomba Yesu amtetee ili aweze kupata sehemu aliyodhulumiwa. Hayo yote ni matokeo ya ubinafsi. Ubinafsi unachochea rushwa, wizi na ufisadi. Unachochea kujilimbikizia mali pasipo kuona uhitaji wa mwingine au maskini anayetuzunguka. Ubinafsi ni mlango wa uchoyo, dharau na kiburi. Ubinafsi unachochea dhuluma, utapeli na udanganyifu. Hivyo tutafakari, ni lini tumekuwa binafsi na kuwaumiza wengine? Ni lini tumewabagua wengine au tumewaibia wengine? Ni lini tumejilimbikizia mali kwa njia zisizo sawa? Na ni lini tumefunika mlango wa haki na kuwanyonya wengine? Basi mpendwa msikilizaji, tumwombe Mungu atujalie moyo wa ukarimu kwake na kwa wenzetu tunaoishi nao. Fundisho la tatu ambalo tunalipata kutoka katika Injili ya leo ni juu ya mafanikio. Mpendwa msikilizaji, somo letu la Injili pia linatukumbusha njia ya kupata mafanikio na matokeo ya mafanikio. Mafanikio ni matokeo ya jitihada na jasho. Mtu huyo alipata mavuno mengi baada ya kujitaabisha na kuhangaika kwa kulima na kutoka jasho. Mafanikio ni matokeo pia ya mkono wa Mungu. Mtu huyu pamoja na kwamba alilima na kupanda, lakini mazao yake yalikuzwa na Mungu kwa kushusha mvua na mwanga. Pamoja na jasho na jitihada zake mtu huyo, lakini Mungu ndiye aliyekuza mazao hayo. Hivyo, pamoja na jitihada zetu, bado tunamhitaji Mungu anayetutunza kwa kutupa uhai, uzima, ulinzi na baraka zake. Na hivyo tunahitaji kumwomba na kuikumbuka siku ya kuabudu ili tuweze kumshukuru. Injili pia inafungua na kufunua upande wa pili wa mafanikio kuwa yanaweza kutukosesha ufalme wa milele. Mafanikio yanaweza kutufanya kuwasahau wenzetu, kuwasahau walioko chini yetu, kuwasahau waliotusaidia, kuwasahau binadamu wenzetu, na mbaya zaidi kumsahau Mungu, na kwa sababu hizo tukawaumiza wengine, tukaonea wengine, hasa walioko chini yetu, tukawanyonya na kuwakandamiza zaidi na zaidi. Mafanikio yanaweza kutufanya tukalewa sifa na kujiona tuko juu ya wote, hatuhitaji yeyote, tukajaa kiburi na kutaka kujiongoza wenyewe Na tukafikiri tunaweza kuamua vyovyote tutakavyo. Huo nao ni upumbavu. Tujipige vifua, tumwombe Mungu msamaha kama tumefikia katika hali hiyo. Fundisho la nne ambalo tunalipata kutoka katika Injili yetu ya leo, Mungu ndiye pumziko la moyo na nafsi ya mtu. Mpendwa msikilizaji, Mtakatifu Agostino alitufundisha na kutufafanulia kuwa roho zetu zimeumbwa na zimetoka kwa Mungu mwenyewe kama pumzi na uhai. Furaha yake ni kubaki zimeungana na Mungu na kuishi katika uwepo wa Mungu. Hivyo, katika jitihada zozote zile za kutafuta faraja na amani zitatulia pale tu zinapoungana na kuwa na Mungu. Kwa mtazamo huo, roho inapata nguvu inaposali, inaposhiriki matakatifu kama sakramenti, inapotenda wema, inaposhirikiana na wengine vizuri. Mafanikio yanaweza kutia giza moyo wa mtu, ukamsahau Mungu na kuona mali ndiyo utambulisho wa maisha yake. Moja ya wadudu au ugonjwa unaotutafuna kwa kiasi kikubwa katika nyakati zetu za leo ni mtazamo wa kwamba mali ndiyo utambulisho wetu. Kwa Kiingereza anasema I am what I have, kwamba utambulisho wangu ni wingi wa vile ninavyovimiliki. Mtazamo huu, mpendwa msikilizaji, unapelekea kuona kuwa heshima ya mwanadamu ni mali anazozimiliki. Kwa mtazamo huu, tunaumiza ubinadamu na utu wa wengi, hasa wale wanaoonekana hawana vingi. Kuna muda tunaushusha utu wetu na kujifedhehesha ili tu kupata. Mbaya zaidi, kuna muda tunawatumia au tumewatumia wanadamu wenzetu kama vyombo au mawe ya kufikia mafanikio yetu na kuwakandamiza zaidi kwa kuwanyonya na kuwadhulumu. Tumwombe Mungu afungue mioyo yetu ili tuweze kuona ubaya na mateso tunayowasababishia watu wengine ili kuweza kufikia mafanikio yetu. Somo la pili linatoka katika waraka Mtume Paulo kwa Wakolosai. Katika somo hili Paulo anatoa tafsiri ya Mkristo kuwa ni mtu aliyebatizwa katika Kristo. Anatufundisha kuwa kwa ubatizo tumefufuka kutoka katika wafu wa dhambi. Tumeunganikana na Yesu mfufuka katika utakatifu. Hivyo tunapaswa kuishi katika utakatifu huo. Tunapaswa kuishi katika utakatifu huo kifikra, kwa kuwaza yaliyo matukufu, kimatendo, kwa kutenda yaliyo maadilifu na yanayotupeleka kwa Mungu. Tunapaswa kutumia nguvu kutafuta yaliyo ya juu. Hii ni kufanya hija. Hii ni moyo wa sala, moyo wa kupokea sakramenti, lakini pia ni moyo wa ibada na uchaji. Mafundisho ambayo tunapata kutoka katika somo hili la pili ni mawili. Fundisho la kwanza ni moyo wa Kikristo. Kwa kuwa Mkristo ni kuwa tayari kuunganikana na Mungu kwa kuchuchumalia matakatifu. Ni kujitenga na mambo yapitayo yasiyosadiki Ukristo, bali upagani na ukosefu wa imani. Ni kumweka Mungu mbele katika yote tutendayo. Kwa kuwa Mkristo ni kuishi bila kusahau wazo la maisha ya umilele. Hapa tunapaswa kujibidisha, sio kwa sababu tunaogopa adhabu ya moto wa milele, bali kwa sababu tunataka kuishi na Mungu katika upendo wake wa amani na furaha. Fundisho la pili ambalo tunalipata kutoka katika somo letu la pili ni katekesi juu ya ubatizo. Mpendwa msikilizaji, ubatizo unatufanya sote kuwa watoto wa Mungu pasipo mipaka yoyote ya ukabila au umri.
Katika ubatizo tunavaa asili moja ya kuwa viumbe vipya vilivyotakaswa. Ubatizo unaosha dhambi na kutufanya wapya, unatufanya watakatifu na watoto wa Mungu. Hivyo kuwa mtoto wa Mungu hakutegemei tamaduni au desturi ya mtu. Tunaporudia dhambi, tunaharibu hali yetu ya utakatifu tuliyoipata kwa njia ya ubatizo. Hivyo yatupasa kujitakasa ili tubaki watakatifu na muda huo huo kuepuka nafasi zote za dhambi ili tubaki tumeungana na Kristo katika utawala wake. Mpendwa msikilizaji, siku ya leo tumwombe Mungu atuongoze tutumie dunia hii ya leo kujiwekea hazina mbinguni. Vipaji alivyotujalia vitusaidie kufika mbinguni. Baraka anazotujalia tuwe tayari kuzishirikisha kwa wengine kwa kuwatendea mema na kuwasaidia. Mali ambazo Mungu anatujalia zitusogeze zaidi na yeye badala ya kutenganisha naye na wenzetu. Lakini pia tumwombe Mungu msamaha kwa mara zile tulizoshindwa kuishi kama Wakristo, tukafungwa na maisha ya dunia badala ya yale ya mbinguni. Tushirikishane tone la upendo. Ulikuwa nami Padre Abias Mkwetu Tadeo, misionari wa damu takatifu ya Yesu.
Tushirikishane tone la upendo, tushirikishane tone la upendo, tushirikishane tone la upendo.